Mimi nataka niseme leo, wakati tunaadhimisha siku hii muhimu, Tanzania kama taifa, nchi imetulia, nchi iko baridi, safi, amani na utulivu. Amiri Jeshi Mkuu ni Samia Suluhu Hassan, mwanamama. Na ndio maana unajua huwezi kugombana na mama. Kuna watu wakasema maandamano, mama akasema ruksa, tena wapeni ulinzi waandamane tu. Sasa nchi iko safi. Niwaombe heshima kubwa ambayo tunaweza tukampa Rais Samia, wanawake wote nchi nzima, ni kumuunga mkono. Tumuunge mkono. Nyie leo tumekuja kuwaunga mkono. Wanawake muhamasishane na wanaume tutahamasishana. Anatudai ili tumpe nguvu kwamba kipindi ambacho umechukua taifa letu umetuongoza vizuri, nchi imetulia, miradi mbalimbali unaitekeleza. 2025 ni Mama Samia, inawezekana. Wanawake mshiriki kikamilifu nyinyi wenyewe kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Msiangushane, msaidiane. Najua kwenye itikadi itakuwa kazi, lakini wanawake tujitokeze kwa wingi tugombee nafasi za uongozi. Nimepita, nimeona wenye viti wa vijiji wanafanya vizuri akina mama. Nimeona madiwani wanawake wanafanya vizuri. Nimeona wabunge wa majimbo wanafanya vizuri. Kwa hiyo tumieni fursa hii. Mwaka huu serikali za mitaa jitokezeni kwa wingi. Lakini pia na mwakani tujitokeze kwa wingi, lakini kwa nafasi ile kubwa tunaye Mama Samia anatosha.
Ndiye mbunge wa jimbo hili la Misungwi.
Kwa majina yangu naitwa Benadeta Amani Mohamed.
Nitumie sema vizuri kwamba tuko kwenye majukumu mbalimbali ya hapa na pale ya kiserikali, lakini nilipopata mwaliko huu wa kina mama, mimi kwa kweli niwaambie napenda kina mama.
Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumbukizi hii ya siku yetu ya wanawake. Siku hii ni siku muhimu sana na ni siku adimu, siku ambayo tunaisherehekea siku moja kwa mwaka, ambayo ni leo hii tarehe 8 mwezi wa 3 2024.
Ndiyo maana nimesafiri usiku kucha kuja kuungana na kina mama kwenye shughuli yao muhimu ambayo kwa kweli tumefarijika sana sisi wana Misungwi shughuli hii kufanyika hapa Misungwi.
Kwetu sisi kina mama kwanza tunafurahi sana. Kina mama ni jeshi kubwa, kina mama ni jeshi kubwa. Kina mama tuna mambo mengi sana ya kufanya.
Karibuni sana kina mama, tunashukuru sana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa umesema vizuri sana kwenye hotuba yako.
Mambo ya kufanya ni pamoja na malezi. Mama ndiyo kiungo kikubwa ndani ya familia.
Mambo mengi serikali imeyafanya na inaendelea kuyafanya, ahadi zimeshatekelezwa, maeneo mengine ahadi tayari zimeshaisha na tayari kuna mambo mengine yanafanyika ambayo yako nje ya ahadi.
Nipende tu kuwaasa wanawake wenzangu siku hii ya leo tusikate tamaa, tuendelee na juhudi zetu zile zile za kifamilia. Tunajua kina mama tuna mambo mengi, kuna wengine ni watumishi, wengine ni wajasiriamali.
Tunashukuru sana kwa niaba ya wanamisungwi, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba wanamisungwi tuko pamoja na Mheshimiwa Rais, tena mwanamama mwenzao.
Nina uhakika mpaka leo hii hakuna mwanamke ambaye anabweteka kukaa ndani ya nyumba. Siku zote kina mama ndio jeshi kubwa. Tulee watoto wetu vizuri, hata waume zetu pia ni watoto.
Asanteni na karibuni sana Misungwi.
Kina mama, nipende kuwakumbusha, mwanaume wa ndani naye ni mtoto. Usione anaenda hivi ukamwacha tu, mrekebishe, umueleweshe.
Halo, halo. Mitindo, mwakilishi wa shule ya msingi Mitindo.
Mama ni mwalimu. Kina mama tusichoke, kina mama ni jeshi kubwa.
Kuna zawadi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Tunamuona hata mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuongoza nchi yetu hii bila hata kuteteleka.
Naomba uje hapa mwalimu wa shule ya msingi Mitindo. Wawakilishi wanafunzi.
Kwa nini tusimpe mkono mama yetu?
Haya, tuendelee na burudani.
Tusimuunge mkono kina mama, na sisi tusiteteleke ndani ya familia zetu. Watoto tunawapenda. Mama ukilegalega, familia imekufa.